Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni bwana ni kwamba wadau huko mitandaoni wameshaanza kujiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea au kuna nini ambacho Zuchu amekipania kwelikweli kwa Harmonize, kwa sababu sasa hivi bwana inaonekana kama vile kumekuwa kama kuna ushindani, kuna vita baridi, yani vita fulani hivi za chini chini kati ya Harmonize na Zuchu, kwa mujibu ambavyo tumetazama hapa, baadhi ya vitu vinaonyesha hivyo, kwa sababu ukiangalia tu kwa haraka haraka utaelewa kutokana na kwamba ukitazama Zuchu ameachia ngoma hivi karibuni, sorry, Harmonize aliahidi kwamba ataachia ngoma hivi karibuni. Unakumbuka of course Harmonize ameshaachia project mbili za official music video ya nyimbo zake kama vile Sherehe pamoja na Ujana, tayari video zimeshatoka. Lakini pia kwa upande wa pili bwana, tunakumbuka kwamba akatangaza kabisa kwamba siku ya Ijumaa usiku, yani usiku wa leo, ataachia ngoma nyingine. Umeona bwana eh? Lakini Zuchu bwana, out of nowhere, na yeye naye pia akaja akatangaza kwamba anataka kuachia ngoma yake na yeye na tayari imeshaachiwa. Sasa hii issue bwana, wadau wameona kama vile labda Zuchu amesikilizia, ameona Konde anatoa ngoma nyingine mpya ukiachana na ngoma ambazo tayari alishazitoa akaja kutoa video zake. Ni kwamba kuna ngoma mpya ambayo Harmonize alitangaza kwamba ataitoa siku ya leo Ijumaa, ambapo Zuchu akaamua na yeye pia atangaze kwamba anaachia ngoma yake na tayari Zuchu ameshaachia ngoma yake. Sasa watu wanaona kama vile ni kwamba kwa namna moja au nyingine Zuchu anampima ubavu Harmonize kwamba je, Harmonize naye pia ataachia ngoma yake leo? Na kama Harmonize akiachia ngoma yake leo na Zuchu ameachia leo, je, ipi itafanya vizuri? Huu ushindani bwana hujaanza leo wala jana. Ni kwamba tunakumbuka kwamba Zuchu na Harmonize wamekuwa wakitupiana maneno ya hapa na pale kwa muda mrefu kidogo, tokea kipindi kile ambapo Zuchu alivyogombana na Diamond, Harmonize alimtania akamwambia kwamba bora ule wali dagaa kwenye amani kuliko bora ule ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani, ambapo hii ilikuwa inaonyesha kwamba Zuchu alikuwa anapitia wakati mgumu kipindi yuko katika mahusiano na Diamond, kiasi kwamba Zuchu akaamua kutimua nyumbani kwa Diamond. So Harmonize alimtania hivyo Zuchu na Zuchu alimjibu bwana, walitupiana maneno ya hali ya juu, ikapelekea mpaka Poshi naye pia akaingizwa humo ndani baada ya Zuchu kutoboa siri kwamba Poshi anamtongoza Diamond na nini, ikawa ni ugomvi sasa kati ya Zuchu na Poshi pia. Kwa hiyo in short ni kwamba issue ilikuwa ni nzito and then haikuishia hapo. Baadaye baada ya Harmonize kumuita Zuchu king'ang'a kwamba anamng'ang'ania Diamond na nini, at the end of the day tunakumbuka kwamba tukaja tukashuhudia jambo jingine tena la tofauti kidogo kwamba kwenye ulikuwa ni karibuni na mwisho wa mwezi. Sasa mwisho wa mwezi ulivyofika ni kwamba kuna ile listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi katika platform tofauti tofauti, ambapo kwa mujibu wa listi za mwezi huo bwana ni kwamba Harmonize alikuwa watano. Katika top 10 Harmonize alikuwa watano kama sikosei, watano au wanne, ambapo Zuchu yeye alikamata nafasi ya tatu, ambapo moja kwa moja Zuchu yeye alikuwa amemzidi views YouTube Harmonize. Moja kwa moja Zuchu akaiposti ile akaanza kumtania tena Harmonize kwamba kibonge nimemzidi na nini na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo wadau wakajua kwamba okay, kwamba hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Zuchu na Konde hawana maelewano mazuri. Zuchu bwana, kwa namna moja au nyingine anatafuta bifu na Konde, na hivyo ndivyo watu walivyokuwa wamenote. Lakini ukiachana na hilo, pia tukaja tukashuhudia jambo lingine ambalo amekuja kulifanya juzi tena Zuchu baada ya kumkabidhi gari Anjella. Unakumbuka kwamba juzi tu hapa Zuchu amemkabidhi gari mpya kabisa Anjella kutokana na kwamba Anjella alikuwa ana complain kwamba anapitia wakati mgumu kwenye upande wa usafiri, yani anakosa usafiri mara nyingi sana anashindwa kufika sehemu ambazo anatakiwa kufika on time kutokana na kwamba huwa anakosa usafiri. Kwa hiyo moja kwa moja basi Zuchu yeye na Anjella alizungumza hayo katika kipindi cha Lavidavi Diva pale, na Diva pale Wasafi FM, ambapo Zuchu akaombwa, akapigiwa simu pale na Anjella akaombwa amsupport kama inawezekana, na kweli Zuchu akasema kwamba the next day atamkabidhi gari mpya, na kweli Zuchu alifanya hivyo. Umeona bwana, Zuchu kweli alifanya hivyo na tukaona kwamba Zuchu kweli alimpelekea Anjella gari mbili, kulikuwa kuna Crown na Subaru. Zuchu akamwambia Anjella achague kati ya Crown na Subaru ipi ambayo yeye anaitaka. Anjella akachagua Subaru na mpaka leo hii Anjella na Subaru. Na katika interview ambayo alifanya wakati Zuchu anamkabidhi Anjella gari ni kwamba Zuchu alimtupia kijembe Harmonize akamwambia kwamba pamoja na yote kwa yote ni kwamba ukipata nafasi una uwezo wa kumsaidia mtu, hakuna haja ya kumsaidia alafu ukamnyang'anya, inakuwa sio vizuri. Ukiamua kumsaidia mtu msaidie ili kitu kimnufaishe, kwa sababu wewe una nafasi ya kumsaidia mtu, basi fanya hivyo na sio unamsaidia alafu baadaye unamnyang'anya. Hilo lilitafsiriwa kama vile kijembe ambacho Zuchu amemtumia moja kwa moja Harmonize, kwa sababu Harmonize tunafahamu kwamba alimpa Anjella gari kipindi yuko Konde Gang, mkataba ulivyokuja kuvunjwa, Anjella akapokonywa ile gari. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
Kwa hiyo in short ni kwamba kuna ka history fulani hivi cha bifu au vuta ni kuvute kati ya Zuchu na Harmonize, kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna kama kavita baridi ka chini kwa chini kanaendelea kati yao. Sasa kwenye hii issue ya kupandishiana ngoma ni moja kati ya vitu ambavyo wasanii wengi sana huwaga wanavizungumziaga sana, kwamba ukiona kwamba mtu kama anataka kukupima uzito au anataka kukujaribu kwa namna moja au nyingine, anakusubiri pale unapotoa ngoma na yeye pia anatoa ngoma yake juu yako, ili aweze kuangalia kwamba je, ni nani ambaye atafanya vizuri, ili pale kuwepo na majigambo, kutupiana vijembe na nini na vitu vingine kama hivyo. So kwa mujibu wa kitu ambacho tumekiona ni kwamba Harmonize yeye aliweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliandika kwamba let it go, no trust no love. Akaandika pale saa 6 kamili, your insecurities are not my responsibility. Huyo ni Harmonize aliposti hivyo. Huu mwandiko kama waposhi by the way. Lakini ukirudi kwenye upande wa Zuchu, na yeye pia akasema kwamba Pwita by Zuchu out by midnight, yani saa ile ile saa 6 usiku ile ile, na yeye pia bwana, huku Wasafi wakatangaza kwamba Zuchu ataachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Pwita. Na kweli Zuchu kweli sasa hivi hapa watu wanasubiri ngoma kutoka kwa Konde, ngoma kutoka kwa Zuchu. Ndio maana nakwambia kwamba wadau bwana wanakwambia kwamba hapa kuna ushindani ambao unaendelea low key. Yeah, so it is what it is bwana. Na huku unaambiwa kwamba Zuchu tayari ameshaachia ngoma yake na Harmonize naye pia ameshaachia kionjo cha wimbo wake. Wimbo wa Harmonize, Harmonize ameachia wimbo wake na tumecheki katika upande wa Instagram account ya Harmonize ameweka pale kuhusiana na ngoma yake hiyo mpya kabisa na itatoka rasmi leo saa 6 usiku. Lakini pia vile vile upande wa pili huku na yeye naye pia Zuchu inaitwa You Better Let Go, hiyo ni ngoma ya Harmonize. Lakini pia huku upande wa pili napo pia Bibie Zuhura ana ngoma yake inaitwa Pwita, imeshatoka pia. Sasa ngoja tucheki comments za wadau mbalimbali kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kati ya Harmonize na Zuchu, kama vile kuna vuta ni kuvute. Ngoja nikuelezee hapa. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba bwana, mara baada ya msanii Harmonize kutangaza ujio wa wimbo wake mpya saa 6 usiku leo, msanii kutoka WCB Zuchu na yeye pia ameamua kutangaza na yeye pia ujio wa wimbo wake usiku siku hiyo hiyo na muda huo huo. Comments zinasema kwamba kwa mfano huyu hapa anasema kwamba kwani hakuna sehemu ya voice note kwenye comment, maana nataka nicheke kwa sauti. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema hivi: "Please tell this guy to leave Zuchu alone." Umeona kuna watu hapa wanakuambia wanamwambia kwamba hebu mumwambie Harmonize aachane na kumfuatilia fuatilia Zuchu. Kwa mtu kwamba bwana, what's wrong with this boy? Kwa mtu kwamba bwana, soko huria, mziki ni soko huria, hakuna wa kulaumu hapo. Umeona wadau wanakuambia hivyo kwamba mziki ni soko huria, hakuna wa kumlaumu, acha wapandishiane ngoma tuone nani mkali. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.